Kwa mujibu wa mtandao wa Africa Fact Zone, unaonekana kumtaja star wa muziki wa Bongo Flava kwa upande wa watoto wa kike, wanaita Second Lady pia wa WCB, Zuchu, mwanamuziki kutokea WCB, anatajwa kukataa deal ya dola 108,000 ambazo ni sawa na milioni 250 912,675 na kama senti 8 hivi za Kitanzania kutoka kwenye kampuni ya utengenezaji wa vinywaji vyenye vilevi kwa maana ya pombe. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imechapishwa na ukurasa wa Africa Fact Zone kupitia mtandao wa Twitter, unasema Tanzania singer Zuchu rejected a dollars 108,000 endorsement deals offer from alcoholic brand to preserve her Islamic faith. Her mother, Tanzania music legend HADIJA Kopa, warned her against promoting such products. Iri kupitia katika mtandao wa Twitter. Kwa Kiswahili tunaiweka hivi kwamba amekataa hivi kwamba kuchukua kiasi cha fedha milioni 250 kutokana na kulinda imani yake ya dini ya Kiislamu, na inaeleza kwamba mama yake mzazi Bi HADIJA Kopa alishamuonya mapema zaidi mwanaye kuhusu kutangaza bidhaa zenye mlengo wa kilevi ama zenye namna nyingine yote ambazo zinaweza zikawa kama zinavunja brand yake katika masuala ya misingi ya kulinda imani yake kwa maana ya imani ya dini yake ya Kiislamu. Kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo imechapishwa na mtandao wa Africa Fact Zone, kwa wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutizama Ray About Now kupitia hapa kwenye YouTube. Sasa wakati hizi taarifa zikija, kisa mambo ya dini, Zuchu kutajwa kukataa kiasi hicho cha fedha cha milioni 250 kutokea kampuni ya vilevi. Naomba ni kuarifu Swahiba Official Zuchu anazidi kudhihirishia kwamba kwenye muziki hayupo tena kwa ajili ya kujaribu, badala yake kwa sasa hivi yupo kwa sababu anajua vizuri kile ambacho anakifanya na anajua wapi anapokwenda na anajua ushindani mbele yake ni mzito kiasi gani, na ndio maana kila siku anaonekana kuzidisha mapambano ya kuweza kupiga hatua na kuweza kusogea zaidi kwenye game. Official Zuchu ambaye yuko chini ya usimamizi madhubuti wa lebo ya WCB Wasafi ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz amezidi kuwatunishia wasanii wakubwa wa kike Afrika kwenye upande wa digital platform, na kwa sasa anashika nambari 4 kwa wasanii wa kike ambao wana subscribers wengi zaidi barani Afrika. Zuchu anashika namba 4 kwa sasa Afrika, huku anatajwa ikitizama huenda akazidi kusogea zaidi juu kutokana na promotion ambayo ameendelea kuipata kutokea katika records label ambayo inamsimamia kwa maana ya WCB Wasafi. Orodha inasimama kwa sasa ni kama ifuatavyo. Nambari 1 yuko Sherine akiwa na subscribers milioni 4,200,000 kutokea Egypt kwa maana ya Misri. Nambari 2 yuko Zina Doudia akiwa na subscribers milioni 3,404,000 kutokea Morocco. Yemi Alade subscribers milioni 1,970,000 kutokea Nigeria. Zuchu kutoka Tanzania akiwa na milioni 1,900,000 of course na point kadhaa kutokea Tanzania, wakati Sinach kutokea Nigeria akiwa nafasi ya 5 akiwa na subscribers milioni 1,830,000 kwa mujibu wa taarifa ambayo inaonekana. Ni sahihi kusema kama Zuchu anaonekana kutokamatika zaidi na anaendelea kuipangua Afrika kutokana na sehemu ya jitihada za dhati ambazo anazifanya kwenye kukuza game ya muziki wa Bongo Flava, na ndivyo ambavyo unaweza ukazungumza kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa. Una maoni gani kuhusiana na huu mchakato wa Zuchu kukataa kiasi cha milioni 250 na fedha kadhaa huko za Kitanzania kutokana na imani ya dini kutokumruhusu yeye kutangaza mambo ya vilevi ambavyo vinatajwa kuwa vinaoingizia mtonyo mrefu sana brand ambassadors wengi ambao wanaingia sokoni? Niachie maoni yako hapo chini na usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.